Ndugu wanahabari na wana Njombe, kwa nini tunasema Njombe? Tunasema Njombe kutokana na matukio ambayo yanaendelea kutokea. Kwa mfano, sasa hivi kuna tukio ambalo ni la kusikitisha, limesababisha vifo vya wanandoa wawili, wameuawa wakiwa kwenye nyumba yao. Na tukio hili, hawa wauaji wameua wanandoa hawa kwa kuwavamia, kwa kuwakatakata na vitu vyenye ncha kali na makali, kwa sababu inavyoonyesha waliweza kuwashambulia kwa kuwakatakata kichwani, mashavuni, shingoni na mabegani, kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha. Hawa waliokuwa wameuawa, mwanaume huyu anaitwa Menlaf Daniel Ngailo na mwanamke anaitwa Anes Rivinus Haule. Hawa ni wanandoa na walikuwa katika nyumba yao, wameuawa na jeshi la polisi. Baada ya kupata taarifa za mauaji haya, lilifika eneo la tukio, na lilipofika eneo la tukio, hapo kulifanyika uchunguzi na zilipatikana taarifa sahihi nani aliyehusika. Ajabu na ni kweli, waliohusika ni wanandugu. Wamekamatwa wanandugu wawili wa kike na wa kiume. Mtuhumiwa aliyekamatwa wa kwanza anaitwa Nuru Daniel Ngailo na mshtakiwa wa pili aliyekamatwa anaitwa Everengista Daniel Ngailo. Hawa ni wanandugu na chanzo cha kukamatwa kwao ni mlinganisho wa baadhi ya vielelezo na taarifa zilizopatikana eneo la tukio. Na hapa sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuona mazingira yaliyotokea tukio hili, na bado kuna watu wengine waliohusika na tukio hili tunaendelea kuwatafuta. Na chanzo cha mauaji hapa ni imani za kishirikina, kwani hawa wawili hawa waliokamatwa wanamtuhumu marehemu na mkewe ndiyo wanahusika na kuwaloga ama kuwafanyia mavitendo vya uchawi, wanaugua, kitu ambacho imani za kishirikina zimejikita. Hata jambo hili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halikubaliki. Imani za kishirikina halikubaliki kisheria. Hivi sasa hivi jeshi la polisi tunaandaa utaratibu wa kukamilisha upelelezi wa shauri hili ili tuweze kuwafikisha mahakamani wahusika kwa sheria ifuate mkondo wake.